Nitaleta utengamano, umoja katika jamii ya Wazanzibari kwa kuyarudisha maridhiano kwenye malengo na misingi yake. Nitaunda serikali ya umoja wa kitaifa kulingana na masharti ya katiba ya Zanzibar. Tatu, nitasimamia haki za Zanzibar ndani ya muungano kwa kuhakikisha kuwa Zanzibar inaheshimiwa kama mshirika sawa ndani ya muungano huu. Nataka kuona tunakuwa na muungano wa haki, heshima na usawa. Nne, nitafuta ubaguzi wa aina zote na kuhakikisha Wazanzibari wote wanapata haki na fursa sawa ndani ya nchi yao. Tano, nitasimamia ujenzi wa uchumi imara utakaoibadilisha sura ya Zanzibar ndani ya muda mfupi kabisa. Zanzibar itakuwa nchi ya kupigwa mfano katika ukanda wa Afrika Mashariki. Nitafanya Zanzibar iwe kituo kikuu cha biashara na huduma za fedha katika Afrika Mashariki na Bahari ya Hindi. Sita, nitahakikisha vijana wanapata ajira. Na nasema sio ajira ya vikosi. Serikali kwa madarakani kila akisema ajira ajira, maana yake ni kwamba wanaongeza watu katika vikosi, na wanafanya hivyo kwa ubaguzi mkubwa kabisa. Chini ya serikali itakayoongozwa na MaalimSeif Sharif Hamad, ubaguzi ndio mwisho wake. Wote kabisa, kila mwananchi, sitojali kwamba huyu ni CCM, huyu ni ACTWazalendo, huyu ni CUF, huyu ni Chadema. Sitajali hilo. Sitajali kabila ya mtu au rangi ya mtu au dini ya mtu. Kubwa awe ni Mzanzibari, sawa sawa. Kubwa awe nani? Ni Mzanzibari. Kwa hivyo nawahakikishia Wazanzibari wenzangu na Tanzania kwa jumla kwamba nitahakikisha vijana wanapata kazi za heshima kabisa na kazi ambazo zina mapato ya kutosha kuwawezesha kufanya shughuli zao.